Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Majina yangu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Nami niko hapa katika kuangalia mambo fulani fulani au maswali ambayo ndugu zetu wao wanauliza, sasa tuyapatie majibu yake. Na moja kwa moja niingie kwenye swali la siku ya leo. Ndugu yetu mmoja aliuliza hapa, naomba nisome na jina lake niliweke kwanza kapuni. Amesema hivi, Shalom mwalimu, ni kwa nini wanawake wote waimbaji wameachana na waume zao? Kwa nini? Na akatoa mfano, akataja majina mfano. Jamani, naombeni, siko na lengo hapa labda la kumtaja mtu ili sijui kumdhalilisha mtu, no, no, no. Hapana, lakini naomba nisome swali kama lilivyo, then nitafafanua baadaye ili tujue likoje. Kataja majina kwa mfano kama mwimbaji Christina Shusho tuliona kwenye mitandao ya kijamii, na mwingine Bahati Bukuku amemtaja, na ametaja Martha Mwaipaja, amemtaja Beatrice Mwaipaja, kamtaja na Jennifer Mgendi, ndio majina aliyoyaorodhesha hapa. Amemtaja pia na Martha Baraka. Amesema kwa nini hawa wanaachana au waimbaji wa kike wanaachana na waume zao. Sasa na mimi kwanza tukumbuke kitu kimoja kuwa Biblia kwanza tu, hii Biblia imekataa mtu kuoa mwanamuziki. Oh, hilo tutakuja kuliangalia baadaye, huo mstari tutakuja kuangalia baadaye, lakini naomba nitoe mambo fulani hapa ili tuweze kuyaelewa kwanza. Jambo la kwanza, sio wanawake tu wanamuziki ambao wanaachana na waume zao. Ndugu yetu aliyeuliza hili swali, hata huko mtaani kwako utagundua kuna wanawake wengi walioachana na waume zao na sio waimbaji. Kwa hiyo tunaweza tukaingia kulaumu waimbaji hawa, lakini kuna wengine pia mtaani ambao sio waimbaji. Ni swala liko tu hizi siku za sasa kwa sababu ya hii roho tunaita roho ya feminism. Feminism ni roho ambayo inasumbua sana, ambapo kuna swala la haki sawa na haki sawa, ambapo wanawake siku hizi na wao wanajiona wana haki sawa pamoja na wanaume. Kwa sio swala tu la waimbaji wa muziki wa Injili, hapana, sio hivyo tu, na huko mtaani kwako ipo. Huu ni upande A. Lakini niende upande B kabla sijaingia kwenye lile andiko. Upande wa pili tunaweza tu tukalaumu kuwa hawa wadada kwa nini wameachana na waume zao, lakini pengine, nasema ni pengine, unaweza ukakuta pia hata hawa wanaume waliowaoa na wao pia walikuwa na matatizo vile vile, kwa sababu nitoe angalizo, sio kila mwanamke aliyeachana na mume wake ni ameamua tu kuachana na mume wake. Kuna wengine unakuta mwanaume ni tatizo au mwanaume ni shida, yaani mtu amevumilia mpaka mwisho wa siku anaamua sasa basi ngoja niende tu. Lakini kuna wengine ambao wanawake wenyewe ndio tatizo. Kwa haya mambo yote mawili yapo. Mfano, nitoe mfano mmoja. Kuna mtu mmoja yeye aliachana na mume wake akasema ni kwa sababu Mungu amemwambia aachane na mume wake. Sasa kidogo lile lilileta ukakasi. Mungu gani anayesema wewe umwache mumeo uende ukaishi mwenyewe? Aya, sawa, tunarudi hapo. Ukienda kuishi mwenyewe, kwa sababu sisi ni binadamu, kwa sababu huyu aliachana na mume wake ni binti tena mrembo kweli kweli, yani ni anaita haswa yani. Sasa swali likaja kuwa okay, inapofika wakati ambapo huyu mtu mwili wake unahitaji mwanaume, huyu mtu huwa anafanya nini? Ndio swali ambalo watu walikuwa wanajiuliza. Kwa ni mambo kadha wa kadha kama hayo, lakini ili swala la pili ni kuwa sio kila mwanamke anayeachana na mume wake mwanamke huyu ni tatizo, na sio kila mwanaume ambaye anaachana na mke wake mwanaume huyu ni tatizo. Yako yote mawili. Lakini sasa kwa sababu hawa wao ni kioo cha jamii na wako katika jamii na wanaeleweka na kuna majirani wanaowashuhudia, wengi wao wa hawa waimbaji wao ndio wanakuwa wanawaacha waume zao. Wengi wao wanakuwa ndio wanawaacha waume zao. Ni kwa sababu gani? Nitakuambia hapa. Ngoja tusome kwanza ili andiko alafu niendelee kidogo.
Hiki kitabu ninachokisoma ni kitabu kinachopatikana kwenye vitabu vya Apokrifa. Apokrifa ni vitabu vilivyo nje ya Biblia tunayoitumia ambayo inajulikana kama ni Biblia ya Kiprotestant, a Protestant Bible, ambayo ina vitabu 66. Maana lazima pia ujue historia, maana kuna watu wengine naona nilipoongea tu habari za mwanamama Lilith ambaye alikuwa ni mke wa kwanza wa Adam, tayari washaingia kwenye ma YouTube yao huko na kuanza kunitukana. Oh, huyu anajidai mwalimu peke yake, huyu anataka tumsikilize yeye mwenyewe. Kwani nani, ni lini nimewahi kusema jamani mimi ndo mwalimu peke yangu mnisikilize mwenyewe? Ninachoamini, maarifa hayana mwisho, ndicho ninachokiamini. Kwa hiyo mtu anapokuwa analeta maarifa nje ya Biblia ya vitabu 66, lazima kwanza mtu kama mwenye busara usiingie kupinga na kwanza kutukana. No, ingia kwanza, fanya utafiti mwenyewe. Ukifanya utafiti halafu uje na utafiti ulioufanyia nje ya hii Biblia ya vitabu 66, kwa sababu hata na yenyewe pia imeturuhusu kutafuta habari nje ya hii Biblia ya vitabu 66. Ngoja nitoe mfano mmoja hapa ili mtu aweze kuelewa hasa ni nini ninachokiongea. Kiangalia kitabu cha Samueli wa pili, niangalia hapa kitabu cha Samueli wa pili sura ni ya kwanza na mstari ni wa 18. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 18 inasema, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yashari, akasema wana wa Yuda na wafundishwe haya. Kitabu cha Yashari hatuna humu kwenye Biblia vitabu 66. Kwa maana yake ukitaka kupata hizi habari kwa kina na kwa undani zaidi, lazima ukatafute kitabu cha Yashari ndio uweze kupata. Maana yake Biblia yenyewe hii ya vitabu 66 imeturuhusu kutoka nje, maana yake sio vitabu vyote vimekuwa combined humu, na kuna Biblia zingine za vitabu hivyo. Ukumbuke kuwa vitabu hivi vitabu 66, tukumbuke kuwa vitabu 20 viko nje ya hivi vitabu 66. Maana yake tungekuwa na vitabu 86 na sio 66, lakini viliondolewa kwa sababu ya marekebisho ya Biblia ambavyo imekuwa ikirekebishwa mara hivi mara hivi, tafsiri hizi, anakuja mtawala huyu na anaandika ya kwake. Sasa hapa tunatumia ni King James version. King James Bible Version ambayo huyu mfalme James wa Uingereza, kumbuka yeye alikuwa ametokea kwenye Stuart family. Stuart family ilikuwa ni familia inayoongoza upande wa Scotland, ambapo ilipokuja sasa, kwa sababu huku Uingereza walikosa mtu, tunakumbuka yule King Henry wa 8 alikuwa ni shoga, ambaye huyu shoga sasa hakuzaa, kwa hiyo ufalme ulikomea pale. Ikabidi waanze kujiuliza kuwa jamani, tutapata wapi mtu wa kurithi hiki kiti cha kifalme? Ikabidi waanze kwenda upande wa Scotland, wakakumbuka wanadada zao. Ndio mfalme wa kwanza alikuwa ni Queen Elizabeth, Malikia. Huyu Elizabeth wa kwanza alitokea Scotland, naye hakuolewa, amekufa hajaacha mtu. Ikabidi warudi tena, ndio mpaka tunakuja kukuta wakina King James. Sasa kumbuka King James yeye ni Protestant, wakati huo hii Uingereza yenyewe ni Roman Catholic. Kwa hiyo wakati anakuja upande huu ikabidi sasa alete uprotestant kutokea kule kuja mpaka huku, maana yake ikabidi aanze kufanya marekebisho mpaka ya Biblia, ambayo Biblia sasa akapunguza vitabu vile vitabu 78 vya Biblia aliyoikuta pale, na akaweka vitabu sasa vikawa ni 66. Kwa hiyo vitabu vile vya Apokrifa vikawa vimetolewa kwenye hii Biblia ambayo tunaisoma. Na kwa nini sisi tunaitumia hii Biblia ya vitabu 66? Kwa sababu mataifa yetu yalikuwa ni makoloni ya Mwingereza. Nafikiri nimekupa historia kwa kifupi ili uweze kuelewa, usiwe tu unabisha. Mtu mwingine anatoka hapa anaenda kurekodi, huyu mwalimu ametoka kuzimu, ni agenti wa shetani. Utafikiri naongea habari za shetani wakati naongea habari za Mungu hapa. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kutokujua. Kutokujua kufanya utafiti ni kazi ngumu, ndio maana watu wengi huwa wanajaji. Sasa naomba nisome kitabu hiki cha Sira ambacho ni mojawapo ya vitabu vya Apokrifa. Sira sura ya 9 mstari wa 4. Sira sura ya 9 mstari wa 4. Utaenda kukitafuta mwenyewe.
Inasema hivi, usishirikiane na mwanamke mwanamuziki, la sivyo utanaswa kwa werevu wake. Hiki ni kitabu cha Sira sura ya 9 mstari wa 4. Imekataa kushirikiana na mwanamke mwanamuziki. Kwa maneno mengine, usioe mwanamke mwanamuziki. Jamani, hii ni Biblia na ni miaka hiyo. Kumbuke huyu Sira ameishi miaka hiyo, inaaminika ni kwenye zile nyakati zile za kina Suleiman ndio ameishi huyu Sira, ndio anaaminika hivyo. Sasa Biblia hapa inaongea usishirikiane na mwanamke mwanamuziki, la sivyo utanaswa kwa werevu wake. Kwa ndo maana unaona sasa watu wengi ambao wameoa hawa wanawake ambao ni wanamuziki, mwisho wa siku wameishia kuachana. Ni kwa sababu Biblia yenyewe inalitambua hilo, kwa sababu mwanamke hana uwezo ule mkubwa. Ni wanawake wachache sana, lakini wengi wao hawana uwezo ule mkubwa wa kubeba mafanikio. Otherwise angekuwa, unless otherwise amejifunza kutoka utotoni, lazima kama amejifunza. Sio wanawake tu, hata wanaume pia. Kuna baadhi ya wanaume hawana uwezo huo wa kubeba mafanikio. Ndio yule mwanaume wakuta akishafanikiwa tu mtaani hamkai, akishafanikiwa tu marafiki wote anapiga chini, hata ukimpigia simu hapokei simu yako tena. Kwa nini? Ni kwa sababu uwezo wake wa kuyabeba mafanikio umekuwa ni mdogo mno. Ndio pale Biblia inaposema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza huyu mtu. Kwa ndio maana yake. Sasa wanawake wengi unakuta alikuwa yuko hali ya chini, na wengine tena unakuta ni mtu ameolewa hana jina, na mume wake ndio amemsaidia ili aendelee kupata jina, na anaendelea kupanda kupanda, alafu mwisho wa siku anakuja na kuambia kuwa Mungu ameniambia mwanaume huyu niachane naye. Okay, hatuwezi tukaingilia ya ndani, hatuwezi tukayajua. Mwingine anaweza akasema hivyo, pengine anayokutana naye huko ndani ya familia yake sio mambo mazuri. Kwa hiyo hatuwezi, lakini sisi tunachukua lile ambalo ameongea mwenyewe, si ndio maana yake ndugu zangu? Tutachukua lile ambalo yeye ametuambia, amesema Mungu kamwambia aachane na mume wake. Lakini huyu ndio mtu kumbuke, yani ni hata kabla hajawa star, ni mwanaume huyu ndio alimbeba, mwanaume huyu ndio amefanya afike hapo alipofika. Alafu sasa ngazi hii ya kupandia, basi tunachokifanya ni kuibomoa. Kwa hiyo ndio maana ni ule uwezo wa kubeba mafanikio, kwa sababu ukumbuke huyu mwanamke anapoanza kupanda, mume anabaki yuko hapa hapa. Mwanamke anapanda, mume yuko hapa hapa chini. Mwanamke anapanda, mume yuko hapa hapa chini. Sasa akifika hapa, anaona ni kama alikosea kuolewa na huyu mtu. Huyu mtu sio level yake yeye, kwa sababu huku amekutana hasa na experience mpya, new experience. Amekutana na watu wapya, anakutana na sponsors, anakutana na managers, anakutana na producers, anakutana na watu ambao ni mastaa wenzie. Na hao mastaa wenzie, kuna watu wengine wakuta akutana nao na wao pia vile vile waliachika kwenye ndoa zao. Kwa anatamani yale maisha, anaona mbona kama hawa wako huru zaidi kuliko mimi, niende kusubmit kwa mwanaume, na huku naweza nikasimama tu hivi kwenye mkutano, watu wote nikawaambia nyosha mikono juu, wote wakanyosha. Kaambia haya tuiname, wote wakainama. Haya kaa, wote wakakaa. Alafu huku natakiwa ni submit kwa mwanaume. Hili ndilo tatizo sasa, na wanawake wa aina hii wanashindwa kutofautisha kati ya kazi na majukumu yao ya kifamilia. Ndio shida kubwa inapoanzia. Wanashindwa kutofautisha kati ya kazi na majukumu yao ya kifamilia. Hata kama we ni star kiasi gani, lakini ukifika kwenye familia yako, mume wako is a king. Kwa hiyo hilo ndilo tatizo. Sasa kama Biblia imekataza kuwa usishirikiane na mwanamke mwanamuziki, la sivyo utanaswa na kwa werevu wake, ndio wengi wamejikuta wamenasa hapo. Inabidi tena basi ibaki tu hivyo kwa sababu ya mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu awabariki. Naamini nimelijibu hili swali vizuri kabisa na kwa ushahidi wa maandiko.